Yeah, hello ndugu watazamaji, hapa tena tupo kwenye exclusive interview na leo tumekuja kutembelea shirika ya Ubuntu Nation ambayo inahusika na misaada mbalimbali kwa wakimbizi hapa kambini Dzaleka na mengine zaidi ndugu yetu atatujuza ambaye tupo naye kwenye screen na anaweza akajitambulisha pia ili tumfahamu.
Ya, kwa jina naitwa Peter Safari, ni mmoja wa wakimbizi, niko mmoja wa wafanyakazi hapa kwa Ubuntu na ninatumika mu departement ya psychosocial hapa psychologie sociale.
Ndiyo. Ndiyo. Okay. Na unaweza ukatuelezea kwa namna ulivyoanza kufanya kazi na Ubuntu ilikuwaje na mpaka sasa mnatembeaje na Ubuntu?
Ya, nilikuwa member wa The Branches, ilikuwa mwaka wa 2018.
Ndiyo. Okay.
Kulikuwa wazungu ambao walikuwa toka Brazil wanakia tunza watu hapa Malawi.
Okay.
So walikuwa nakuja kutuvisite mle mgroupe yetu tu, tulikuwa ni groupe ilikuwa ya vijana wenye ujuzi tofauti kama vile music, dance, poetry, drama, comedy.
Ndiyo.
So wakati walikuwa wanakuja shi tuna perform.
Okay.
Perform ni ile wakati nilikuwa ningali naimba muziki na nilikuwa fa poesie.
Ndiyo. Yeah.
Njo mmoja akaniinvite kama ni participe ku training ambayo alikuwa anaorganize hapo, ilikuwa Marcela.
Yeah, mu 2019.
So mu 2019 Disemba ndio niliparticipe mwa hiyo training na nikaanza masomo pamoja na Ubuntu ama Ubuntu ikinisapoti.
Yeah. Okay.
Ni hapo ndio ilianzia.
Okay, na mpaka sasa tokea 2019 mpaka sasa unahisi ni mchango gani ambao Ubuntu unafanya kwako na kwa wakimbizi kwa ujumla?
Ya, kwa ngambo yangu Ubuntu imefanya kazi ya kabambi sana na ni kazi ya muhimu yenye nami siwezi nikasahau, na hata nikifariki nadhani esprit yangu itakuwa ya reconnaissance toujours kwa Ubuntu.
Okay.
Parce que Ubuntu de iliniaccueillir, haikuniangalia gisi niko d'après tout, wakanipa nafasi malgré ilibeba muda, lakini walinipa nafasi, wakanikubali, wakanipatia confiance ya kufanya kazi nabo, na ndio pale tulianza kusukuma.
Okay. Ndiyo.
Yaani ni kusema Ubuntu imesaidia kubadilisha maisha yangu mkambi, kwa sababu nilikuwa ukiangalia mkambi ni fasi ambapo hamna makazi za mingi, na vijana wengi wanajituma kufanya mambo isiyowezekana kwa sababu ya kukosa kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kupitia Ubuntu natubeba muda huku hapa na pia na kusaidia kuongeza ujuzi na kufikiria juu ya kesho.
Ndiyo.
Haijalishi matatizo yanaweza kuwa ama ma challenge ziko, lakini ya kwanza inatusaidia tusukume zile masiku mkambi, inatusaidia kuelewa mkambi na kujua kama no malipe ni kesho vinaweza vikabadilika.
Ndiyo.
Na tukiangalia mcommunauté yote ya Dzaleka, Ubuntu inafanya kazi ya mingi sana.
Yeah.
Nikisani wakaaji wa Dzaleka pamoja biko bashujaa au wanaweza wakashuhudia wenyewe, wanaona gisi Ubuntu inasaidia. Mara na mara tunapokea wageni kutokea Europa, kutokea Amerika, na wakati wanafika hapa tunawaelezea Ubuntu ni nini na namna gani Ubuntu inatumika hapa Malawi, wanasaidia. Hiyo inasababisha waone walete mchango zaidi. Na pia wakati wanaona maisha ya watu ambao wanaishi hapa kambini, wakati wanasikia historia za watu hapa kambini tofauti, kuna baadhi ambao wanaguswa na wanasema acha tusapoti hii projet kwa sababu inafanya kazi muhimu.
Okay. Ndiyo. Na kama ulivyoongea kuna baadhi ya wazungu ambao wanatokea Amerika, Europa, yani Ulaya na nchi zingine. Mnawaelezea Ubuntu ni nini na namna gani nafanya kazi. Na kwa watazamaji pia ambao wanakutizama kwa muda kama na unaweza kuwaelezea Ubuntu ni nini haswa, labda wajue au wafahamu, unaweza kuwaelezea kwa undani Ubuntu ni nini?
Ya, kiukweli Ubuntu ni neno ama ni mo ambayo imetokea hapa hapa Afrika.
Ndiyo. Okay.
Iko mulugha ya Kizulu, South Africa. So wakati tunasema Ubuntu tunaona utu, tunaona mtu.
Okay.
Na utu tunaita ile mkifaransa wanasema dignité.
Okay.
Kwenye wakati wanasema Ubuntu ni pale wenye abaangalie limite ya mtu au abaangalie se huyu mtu ni wa aina gani ama ni wa gender gani ama ni wa tribe gani, nationality gani.
Yeah.
Hapana, wanaona huyo mtu vile anavyopumua na wanampatia thamani yake kama mtu.
Lakini tukiangalia sasa hapa kwetu kubuntu yetu ya Malawi, filosofi yetu inasema nini?
Mm.
Ubuntu inamaanisha niko kwa sababu tuko. I am because we are. Je suis parce que nous sommes.
Okay. Uh-huh.
Njo maana ya Ubuntu, yaani mie siko kama wewe huko na mwingine haiko kama mwingine.
Yeah. Yaani tupo kwa ajili ya wengine.
Kama huko ni kwa sababu mwingine iko pale.
Yeah, ni kweli.
Ni maana kwamba kila mtu anaweza akafanya kazi, kila mtu anaweza akaongeza.
Okay.
Haijalishi kusema aseme mie ndio nimesoma sana, umesoma sana ndio, lakini kuna ule mwenye kusoma ule naye anaweza akatumika, kwa sababu akikwambia ufanye kazi zingine maybe hautaweza, lakini kuna mwingine akifika pale anafanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio maana unaangalia kwanza thamani ya mtu, unaangalia mtu anapumua, japo anapumua ni watu aina gani.
Ndiyo, ndiyo. Yeah.
Hapana kuingia kuangalia kujaji mtu vile unavyomuona, angalia nini kenye huyo mtu anaweza akafanya kwa vile iko.
Okay.
Anaweza kuwa mlemavu wa mguu, wa mkono, lakini wa mguu, lakini mikono iko sawa. Kumbe tukimpatia hii ya kufanya kazi hii atasaidia.
Yeah. Ndiyo, ndiyo.
Ni wa mkono, lakini kwa tunahitaji mtu atasimama tu atafanya kitu, atumpatie kazi kama na hii. Ndio hiyo.
Okay. Na hapa kwenye association ya Ubuntu kuna logo mbili ambazo tunaona zinatamba sana. Kuna ile ambayo ina continent ya Afrika na kuna logo ingine ambayo ni ya mkono hivi, tukisoma maneno yake ni kama ya Kireno, yanasema Fraternidade Sem Fronteira.
Yeah.
Hiyo pia unaweza ukaizungumziaje hiyo?
Naweza nikasema kwamba
Ndio,
Ubuntu wakati ipo kwenye Afrika ni kwa sababu Ubuntu imeanzia hapa Afrika, lakini pia tuko na Fraternidade Sem Fronteiras ama Fraternité Sans Frontières, Fraternity Without Borders ama undugu usiokuwa na mipaka.
ndio, ndio. Okay. Ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Hiyo imekuwa kama angel ya Ubuntu, yaani bila hiyo Ubuntu isingeendelea. Lakini kwa sababu hiyo ni angel, sababu imesimama juu, Ubuntu ipo chini, sasa inaanza kusukuma malaika ama inasaidia kusukuma Ubuntu kusudi iendelee. Ni kusema kwamba wageni wengi ama wazungu wengi ambao tunapokea hapa wanatokea kwa Fraternité Sans Frontières, na wakati wanafika hapa wanasupport njo Ubuntu.
Okay.
Lakini hiyo fraternity iko fasi za mingi, sio tu Malawi.
Okay.
Iko Malawi, iko Brazil, iko Mozambique, Madagascar, Congo, Burundi, Senegal, Amerika, iko maichi tofauti sana.
Yeah. Ndio, ndio.
Ndio pale tunemake Ubuntu ni moja ndogo ya project za Fraternity Without Borders.
Oh, okay.
Yeah.
Na hapa kwenye association ya Ubuntu kwenye huu mpango mnajihusisha au tuseme kuna vitengo vingapi au vitengo gani ambavyo vinajihusisha na kusaidia wakimbizi mara kwa mara?
Okay, vitengo ni vingi sana.
Okay, unaweza ukataja angalau vile muhimu.
Tukiangalia Ubuntu, wakati tunasema hapa projet ya Ubuntu hapa, tuko na vitu vya mingi kama vile tunaanza na masomo ya kule masomo, tuko na walimu, tuko na wanafunzi pia.
Ndio, ndio. Yeah.
Baada ya wanafunzi tuna child protection ama school safety ambayo inasaidia kuchunguza watoto wakikuwa nje ya masomo wanachezaje, isiku wanacheza michezo ya inaweza ikaleta madhara, wanafanya hiyo kazi.
Yeah.
Tuko pia na departement ya nani ambayo na coordination ya masomo.
Yeah.
Mule tuko na Evaldo, tuko pia na Frank, tuko na Francois anasaidia kucontrol Moses na bengine ambao wanasaidia kuangalia masomo inatumika je, inaendelea je, inahitaji kitu gani.
Yeah. Okay.
Tukiachana na masomo, tuko pia na projet ambao projet tuko na ma workshop. Tukizungumzia ma workshop ni ma atelier ambayo tunafanya hapa Kubuntu. Kuna kuzinunua tunaweza tunauzisha, lakini zingine tunazitumikia hapa kwa sababu zitusaidie pia hapa hapa kuendelea, kama vile tailoring.
Yeah.
Tailoring tuna watu wanashona manguo, wakati wanashona mavitu tofauti, wakati tunapokea wageni tunawapeleka hapo, tunawabanauza. Na hiyo pesa ambao wana tailoring inaingiza inasaidia mu vitu tofauti kama vile chakula, kama vile mfanyakazi sponsor wake ambaye alikuwa anamsupport anaacha, tunaangalia jinsi ya kusaidia.
Yeah. Yeah.
Ama pia kuna nyumba tumesaidia kujenga kupitia hizo pesa za tailoring mule mule mkambi.
Okay.
Tuko na sopo, tunafanya sopo hapa. Hiyo sopo ni ya kuuzisha, tunauzishia wafanyakazi wa Ubuntu na tunauzishia watu wote wa nje.
Yeah. Okay.
Hiyo Sopo inasaidia pia makazi ambayo tunafanya hapa Kubuntu, kuliko twende uza sopo mkambi Ilongwe, tunaangalia tunauza hapa, tunatumikisha kwa sababu ni sopo yetu ambayo tunafanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuko pia na bauchako wanatengeneza makaa hiyo hapa kufanya wote wafanya kazi hapa, tutakuwa napokea uji asubuhi, nikifika lunch time tunakula ile ugali yetu na Chinese.
Yeah, okay. Yeah.
Nikizani unasikia watu wanasema Ubuntu ni Chinese kwenda mbele, lakini tunatamani iwe isikose kila siku.
Ndio, ndio, ndio. Yeah.
So tukiangalia nani ya kuuza makale, makale kwa bei, tukikuwa na iwe atelier ya kutengeneza makala inatusaidia kupiga chakula siku kwa siku, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho.
Ndio, ndio. Yeah. Ni kweli.
Tunatumia makala asubuhi na mchana. Tuko pia na bakery, bakery iko open kwa watu yote.
Ndio, ndio.
Inaweza kuwa wageni wa Ubuntu, inaweza kuwa mtu wa nje, utaiona iko ngambo mwa kule.
Yeah. Okay.
Tunafungua fasi ambapo mtu anaweza kuja na mtu wake ama rafiki yako ama uko na birthday, unaikala pale mnazungumza, mnasherekea nini, lakini hatuuzishi pombe. Ni vinywaji vingine lakini pombe hakuna.
Ndio, ndio. Yeah. Ndio, ndio.
Tuko na chicken coop, tunahifadhi makuku ambayo inasaidia kutaga mayai, na hiyo mayai tunapatia watoto wa masomo.
Okay. Okay.
Unajua kuna chakula ingine mkubwa anaweza kula na kuna chakula yenye mtoto inabidi umuongezee.
Ya watoto. Yeah.
Acha mtoto Chinese, lakini ukimuongezea mayai anafurahi.
Ndio, ndio.
Ndio hivyo. So ile inatusaidia kuproduire mayai tunapatia watoto. Tuko na ma workshop za mingi, gardens, ma garden tunalima.
Okay. Yeah. Okay.
Wamama wanatumika, wababa tunapata ile Chinese ambao tunatumia hapa hapa.
Yeah.
Tunapata mihindi ambayo inatusaidia pia kutumia hapa, hiyo hatuuzishi.
Okay.
Tuko na bibliothèque.
Yeah.
Apart ma workshop tuko na carpentry pia, tunatengeneza viti, milango, maybe hapa hapa.
Okay.
Au tukikuwa na kazi mkambi ambao Ubuntu itasimamia hapa wanatengeneza.
Oh. Okay.
Ndio ma workshop ambazo tuko na. Tuko pia na workshop ya kutengeneza milango ya chuma, hizo briki za sima, hiyo ndio tunavitumikisha ni hapa hapa.
Oh. Yeah.
Baadhi ya kutoka na ma workshop tuko na ingine ma departement kama vile finance, wanasaidia kucontrol namna tunatumia pesa, namna tutapokea je.
Okay. Mm. Yeah. Yani hasa ni kiadministration zaidi ya yeah.
Hiyo inakuwa ni administration sasa ya Ubuntu.
Okay, yeah. Okay.
Tuko pia na departement ya psychosocial yenye ukwamo hapa, inasaidia kupokea watu yote.
Ndio, ndio.
Anaweza kuwa mgeni wa nje au wa ndani ambaye anataka kujua kuhusu Ubuntu au anahitaji Ubuntu msaidie na kitu chochote, unabidi waanzie ku psychosocial.
Yeah. Okay.
Psychosocial inaelewa hiyo kesi, inajua hii kesi ni ya Ubuntu kutatua, wala hii kesi sio ya Ubuntu.
Okay.
Ikikuwa sio ya Ubuntu tunairefer, tunakwambia mama, hii kesi yako ni ya polisi, hii kesi yako ni ya kwa kampu, hii kesi yako ni ya kwenda hospitali.
Okay. Yeah.
Ndio hivyo. Ni pia tuko na clinic, ni clinic kutua hapa zaidi kwa wafanyakazi wa hapa Kubuntu na wanafunzi ambao wanasomea hapa.
Mm. Okay. Okay.
Lakini kwa sasa tunaleta programu mpya ya kufuatilia wale watu ambao wako na matatizo ya hypertension mkambi.
Okay.
Tunakuwa na wanakuwa kila mwezi wanachukua dawa. Na pia tunakuwa na baadhi ya wazungu wanganga ambao wanakuja after 3 months. Wanakuja, tunafungua milango kwa watu wote.
Okay.
Tunatunza. Wakati wanaenda tunafunga mlango, tunabakia na wafanyakazi. Yaani after miezi 3 tunapokea wanganga kutoka Brazil.
Okay.
Kama vile unaona wale ambao wako hapo kwa sasa.
Yeah.
Ni wanganga wanaacha kazi zao kule, wanaacha mambo yao, wanakuja. Na wakati wanakuja hawalipi kitu, wanajilipia transport, wanajilipia chakula, au wenyewe wanauza dawa.
Yeah.
Kwa sababu wanajua tu humu tuko mweneo ambayo inahitaji msaada.
Msaada.
So hawatulombi kitu.
Yeah.
Wanakuja kusaidia, tunasema acha tusapoti Ubuntu kwa nchi.
Yeah.
Ndio Ubuntu hiyo kwa kifupi.
Okay. Na kutokana na kazi zote hizo na department zote, ni challenge gani ambazo Ubuntu mpaka sasa ina face kutokana na ni association sans lucratif yenye haitegemei pesa au yaani haifanyi biashara?
Yeah.
Sasa ni challenge zipi ambazo Ubuntu ina face kwa muda kama na huu au kwa wakati huu?
Challenge zinaweza kuwa mingi kwa sababu na kambi ni ya kabambi na wakimbizi wanaendelea kuongezeka siku kwa siku.
Yeah. Ndio, ndio.
Na kusiku tunapokea watu wa mingi sana. Kuna siku tunaweza pokea batu 40, kuna siku tunapokea batu 30, batu 10, batu 20.
Yeah.
Kwa sababu kizidi tunaenda mu 50. Bado watoto wanahitaji msaada na Ubuntu inayo uwezo kusaidia kila mtu.
Okay.
Inabidi tuangalie priority ni gani. So mwayo kuchanguza pia priority, kuna baadhi ya watu maybe hakufanikiwa kupata msaada, anasirika, anaona ile Ubuntu, ile Ubuntu kwa sababu hakufanikiwa, lakini batu ni bengi na kambi ni ya kabambi na msaada wa Ubuntu ni wa kidogo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Na tumeelewa na tumesikia na tumefanikiwa kufahamu angalau kwa kiwango fulani Ubuntu inafanya kazi je na inafanya kazi kwa namna gani. Ila pia kitu ambacho tungetamani sana kufahamu ni kutokana na vile mnajua kwamba kambi inazidi kuongezeka, kambi inazidi kupokea wakimbizi wapya kila kucha. Je, mna mpango wa kusema day by day muendelee kukuza Ubuntu ili kesho labda Mungu akibless iwe inasaidia angalau hata pasenti kubwa wakimbizi? Je, mna huo mpango?
Viongozi wa Ubuntu wanaendelea kupambana kwa kuangalia jinsi wanafanya uwezo wao kupitia community ya Dzaleka.
Ndio. Okay. Yeah.
Ndio pale tukiangalia tutatumika pia na maorganisation zingine na pia government.
Okay.
Kwa mfano hapa siku zimepita government imeomba Ubuntu isaidie kazi zile ambazo Plan ilikuwa inasaidia.
Ndio, ndio.
Ubuntu inaangalia umuhimu wa hiyo kazi na hiyo kazi inasaidia nini mcommunity. Tukiangalia Plan ilisaidia sana na ilikuwa inasimama, ilikuwa project kubwa hapa kambini.
Ndio, ndio.
So wakati government naona kambi na stop, nasema no, hapa hivi mu absence ya Plan kutatokea shida nyingi, acha tukimbie Ubuntu tusaidie.
Ndio, ndio.
Ndio pale Ubuntu inapiganisha, okay, tuko kwanza na acha tuanze, na ndio wanaamua kusupport. Kwa sasa Ubuntu na support hiyo kazi ambayo Plan Malawi ilikuwa inafanya kama vile child protection, gender based violence GBV, kuko human rights, foster parents, zile zote zilikuwa vitengo vya Plan Malawi.
Okay. Yeah.
Lakini tulijikuta no, wakati Plan hayupo au wa child protection watoto watasaidiliwa na nani? Kuna mayatima wanafika kambini hawana kwa kwenda, foster parents.
Yeah.
Kama waendelee kufuatiliwa, kusapotiwa kidogo kidogo, itafikia watoto watakosa kwa kwenda. Na kupitia hiyo Ubuntu imeleta wazo ya kusema tufungue transit area hapa kwetu Kubuntu ya watoto mayatima. Kila mtoto ambaye atafika mkambi hana mzazi, okay, tunamwanza na gouvernement, government kimaliza kazi yake, tutachukua mtoto hapa Kubuntu, anaweza kakaa wiki, mwezi, miezi miwili, tukitafuta foster parents au familia ambayo itaenda kuchukua kwa kusupport huyo mtoto. Tukipata familia, mtoto atatoka hapa, tunambeba kwa familia yake.
Okay.
Pia tuko na chumba ambayo tunajenga juu ya wazee.
Okay.
Wale wazee tunajikuta kama nao pia kesho unaweza kutana mzee wowote kambini, hana ndugu, anaishi peke yake, ametupwa, na alikuwa ametupwa lakini alikuja peke yake, na uzee umefikia, kwenda kukipompe itakuwa shida, kupiga chakula itakuwa shida.
Yeah. Yaani ametupwa. Okay. Ndio, ndio.
So tumefungua nyumba ambao wazee kama au sio wazee wote, lakini wazee kama au tunaweza kuwa tunamchukua na kumhifadhi hapa kusudi tuone siku zake azimalize kwa furaha, amalize akijikuta maligeni nilikuwa na shida lakini najikuta naenda kumaliza mzuri, kwa sababu hapa tunampatia maji, tunampatia chakula, tunampatia pia dawa anatumia.
Yeah. Okay. Yeah. Na tofauti na hiyo, unahisi ni msaada gani au jambo gani ambalo wakimbizi wakaaji wa Dzaleka wanaweza wakafanya kwa kusaidia utendakazi wa Ubuntu kama wakimbizi? Ni namna gani wanaweza wakachangia ili Ubuntu iendelee kufanya kazi?
Ya Ubuntu kwa kuendelea kufuatana na communauté yetu ni tunaweza lomba ni hiyo tu support, sio support sio tu kifedha kinini, lakini kwanza communauté reconnaître ile kazi ya Ubuntu.
Ndio. Ndio, ndio.
Wakati communauté itambue sema kule kuna kwaka hivi, kule ni hivi, hapana.
Ndio, ndio.
Gisi communauté nachukulia Ubuntu na gisi Ubuntu iko ni vitu viwili tofauti.
Ndio, ndio.
Ubuntu iko hapa sio juu ya kubomoa, lakini ni juu ya kujenga.
Ndio, ndio.
Ndio maana tungeomba communauté ya kambi iendelee Kubali au kuangalia na kusapoti, hata kusema no, Ubuntu imefanya kazi.
Ndio.
Na kukubali, unaweza kuwa leo kupewa msaada ku Ubuntu, baada ya mwaka, miaka 2 utapewa.
Yani kureconnect.
Kureconnaître ile kidogo ambayo Ubuntu kwa inafanya.
Yeah. Okay.
Na Ubuntu ikufanyia ile kidogo ibebe na roho juu batu ni ba mingi. Kuna mwingine ukimpa yeye anapenda alete hiki alete hiki.
Yeah.
Kuna wengine hawaje ile roho ya kutosheka.
Ndiyo. Ni kweli.
Unamsaidia na hiki leo, kesho anasahau na anasema hakuna kwenu Ubuntu hakuna kitu. Kule kwenu mnaangalianaka, lakini Ubuntu iko hapa without borders, yani haina mipaka.
Kama ulivyoongea.
Inapokea kila mtu na inasaidia mtu. Ni tatizo tu ni ile msisi wa wakimbizi, kuna mara tunadanganya.
Okay.
Sasa unakia danganya mwenzako mkimbizi, tunayua shivote kambi, tunaelewa kambi, ndio kuna muda kunakuwa sio balance pale kati yetu na wateja wetu.
Yeah. Yeah. Okay. Na neno gani ya mwisho ambao unaweza ukaachia watazamaji waliokutizama kuanzia mwanzo mpaka sasa tunamaliza hivi?
Yani kuwatakia tu sikukuu njema au waendelee kutazama hii TV kwa sababu ni TV ya mpya hapa kwetu kambini, na hatukuwa na mambo kama na hii siku zinapita.
Asante sana. Ndio.
Tushakawia hapa kambini, lakini mambo kama na hii tunaona zingine makambi wanaendelea sana kimedia, lakini media yetu ya hapa kambini ya Dzaleka ngali chini.
Ndio. Ndio.
Tuna wasanii wanapiga muziki za mzuri, lakini ukiangalia maviewers zingali chini.
Ndio.
Hayo yote ni kwa sababu media yetu ya kambi ngali chini, lakini tukipata watu ambao watasisimua media ya kambi inuke, itakuwa kitu kizuri sana.
Ndio. Ndio. Chini sana. Yeah. Aya, asante sana, tunashukuru sana. Kwa hiyo ndugu watazamaji, hapa ilikuwa ni ndugu yenu BX Pictures, na leo tena kwenye VD Media na exclusive interview tulitembelea Ubuntu. Basi mnaweza mkatufollow kwenye TikTok, Facebook, Instagram, tupo kama VD Media Updates, na pia unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu. Usisahau kulike, kushare na ucomment, na tutazidi tena kuonana. See you.